Chooni?
Au nafikiri mimi sijakuona?
Mimi sikuelewi, nimetoka zangu nyumbani kupika. Sasa hayo mengine yanatoka wapi?
Pale mchochoroni ulikuwa unafanya nini wewe na yule dereva boda? Au kuna nini kinaendelea? Niambie ukweli. Kuna nini kinaendelea?
Kiukweli pale mimi yule nilikuwa namlaumu tu, maana kuna vitu alinifanyia ambacho kiukweli mpaka sasa kinanitesa.
Alikufanya ni kitu gani huko ambacho mimi sipaswi kujua? Mimi si mpenzi wako? Unanipenda? Basi niambie ni kitu gani, huenda nitakusaidia.
Yeah. Sina haja ya kukuficha, nitakwambia tu ukweli. Ilikuwa hivi.
Isabela, unajua wewe siku zote unakujaga hapa unaondokaga hivyo hivyo. Sasa leo mimi sitaki iwe hivyo ujue. Usije ukatoka hapa ukaenda kunitangaza huko sijui nimeenda kwa Bati Boy getoni kwake. Oh, nimeondoka hivyo hivyo na njaa, mimi sitaki itokee hivyo ujue. Kwa hiyo naomba upokee kwa moyo wako wote. Kuwa na amani kabisa, jisikie upo nyumbani, usiogope. Sawa? Uchukua kunywa tu.
Niko sawa tu.
Samahani. Naomba upokee juisi basi. Chukua. Kunywa. Yaani wajisikie upo nyumbani. Maisha yangu, usiogope kitu chochote kile. Wow. Unaionaje?
Nzuri.
Asante.
The silent cry. Oh, the silent cry. The silent cry. The silent cry. Isabella, Isabella mama.
Bati ndio kunifanyia mimi hivi. Bati.
Isabella, Isabella mama, hola. Isabella, Isabella mama, hola.
Ndio ilivyokuwa.
Kweli ni changamoto. Ila pole sana mpenzi wangu. Mimi naamini ataisha. Naomba usiwe hivyo, sawa? Tabasamu basi kidogo.
Ila unasikia mpenzi wangu? Usije ukamwambia mtu yeyote. Maana madamu akiyasikia haya kweli, sidhani kama atahisi vizuri, kwa sababu si unaelewa anavyoniamini.
Nakuahidi sitamwambia mtu yoyote. Kwanza mimi na madamu hata hivi. Nitaanzeje kwanza? Anavyonisaka.
Wow, Isabella. Karibu.
Wow. Una kile unachokisema wewe?
Wewe unasemaje? Mbona nashindwa kukuelewa?
Sasa sina muda wa kuchelewa. Na mimba.
Una mimba?
Kama hauamini, kipimo hiki hapa.
Wewe vipi? Mbona mimi nashindwa kukuelewa?
Kipimo hiki hapa, utanielewa nini maana yake.
Isabella.
Ndio madam.
Una shida gani? Siku hizi sikuelewi. Yaani umeshuka kabisa kitaaluma. Una shida gani lakini?
Niko sawa tu madam.
Uko sawa ndo unafeli kimasomo?
Kiukweli ni mambo ya kifamilia ndio yanayonichanganya.
Mimi si dada yako?
Ndio.
Niambie tu kweli.
Kiukweli nitakwambia nikiwa sawa. Kichwa changu kikitulia mimi nitakwambia.
Sawa.
Isabela, mimi nimekaa nimefikiria zangu hapa nikaona kwamba hiyo mimba bora tu tuitoe kwa sababu isije ikaleta madhara kwangu mimi na pia isije ikaleta madhara kwenye jamii, umeshaona? Na pia isije ikaleta madhara kwako wewe pale shuleni, unajua unasoma, umeshaona? Na pia isije ikaleta madhara kwa madam kwa sababu mimi madam ananielewa sana. Umeshaona? Kwa hiyo ni sitaki kabisa ni hicho kitu kitokee, na ndio maana mimi nimefikiria nikaona hiyo mimba tuitoe. Sijui unasemaje?
Mimba sitoi.
Wewe unasemaje wewe?
Hujasikia?
Nimekusikia vizuri, sasa sikilize. Unajua mimi sipendagi ujinga. Na kitu ambacho mimi sikipendi kukisikia ni hicho hapo kusema mimba sitoi. Wewe utanichanganya ujue. Mimi sitaki mambo yako unaniletea mimi. Haya mambo nafanya ni kwa faida yako. Mbona unataka unifanye mimi niongee kitu ambacho hakipo wewe? Alafu sikiliza, mimi nakuzingua ujue. Tutazinguana sasa hivi. Sasa mimi nishachanganyikiwa toka mwanzo ujue. Takuvuruga. Yaani nakuvuruga sasa hivi ujue.
Nivuruge lakini mimba sitoi.
Acha mambo yako bwana, wewe unazingua. Wewe mtu gani usielewa wewe?
Heri angalia.
Yaani mimi na wewe. Hebu baki mwenyewe tu hapo wewe. Muangalie kwanza alivyo.
Rafiki yangu, mbona saizi umenyong'onyea? Sikuelewi. Nini shida?
Mwenzio nahisi siko sawa. Najihisi kama vile na mimba vile.
Wewe mjamzito?
Yeah, nimepima kabisa. Ni kweli mimba ipo. Alafu sasa cha kushangaza, mimba yenyewe ya Bati Boy nimemfuata na niambia nitoe.
Ni wazo zuri. Hiyo mimba toa.
Yaani kwenye maisha yangu yote nijue nina rafiki. Kumbe mjinga tu na wewe.
Shuleni tutakucheka.
Ushauri wenyewe ndio huo.
Yes, umekuja nikushauri. Hiyo mimba toa. Bati Boy kukuambia hajakosea.
Ila sio mbaya, mimi mimba siwezi kutoa. Itakavyokuwa.
Hapana, toa.
Nishasema sitoi. Itakavyokuwa nitaona mwenyewe. Nitaona cha kufanya.
Bati Boy, pikipiki yako iko wapi?
Naam madam. Pikipiki yangu ametoka nayo rafiki yangu, kuna mteja amemkimbiza sehemu. Ila inakuja sio muda. Hii hapa ameniachia rafiki yangu ambaye ananiamini sana. Ameenda kuoga mara moja hivi anakuja. Kuna kazi kwani?
Kuna mazagazaga nataka ukanichukulie kule sokoni. Kwa hiyo utaenda na Isabela.
Madam, haina shida. Sasa hivi tu dakika 0 Isabela. Twende.
Siende.
Kwa nini unanijibu hivyo?
Kama kuna mtu mwingine nitaenda, lakini kama ni huyu siendi. Halafu tangia nikujue madam, sijai kukuvunjia heshima. Lakini leo itabidi nifanye hivyo.
Bati Boy, kuna tatizo?
Madam, hamna tatizo lolote. Yaani hakuna kitu chochote kile kibaya. Labda tu yeye mwenyewe hataki kufuatana na mimi au huenda labda amechoka shuleni. Haina shida madam. Pale naenda kukuchukulia nini na nini?
Utanichukulia mboga mboga na nyanya.
Haina shida madam. Dakika 0 tu.
Madamu, madamu, tizama naumia, najaribu kupaza sauti kwa kinywa, mama, naumia.
Isabela, mimi msimamo wangu ni ule ule tu kama nilivyokuambia toka mwanzo. Hiyo mimba lazima tuitoe kivyovyote vile, kwa sababu maisha yangu wewe mwenyewe unayaona yalivyo magumu. Unaona? Sasa geto lenyewe ni ndo lile pale, geto lenyewe halipangiki, halieleweki. Unaona? Sasa ni mafikirio yako wewe unafikiri labda tu huyo mtoto akizaliwa tutamlea katika mazingira gani? Eh? Geto lenyewe ndo lile pale unavyoliona, halieleweki. Mtoto unaweza kaling'atwa na makunguni, wadudu kibao hapo mle. Mimi sitaki itokee hivyo.
Hivyo unataka nikwambie nini? Kuwa unakosa akili wewe. Halafu yani kama unakumbuka kabisa sikuwahi kukupenda. Ni wewe tu na upumbavu wako ndio uliosababisha haya mambo yote. Sasa nakushangaa unaanza kuniambia mambo nyingine hizo. Sitoi mimba mimi.
Lakini mbona wewe unakuwa na kichwa kigumu unielewi? Hivi nikwambie mara ngapi ili unielewe?
Sasa kwani shida yako ni unataka kuniua?
Mimi sitaki kukua nikuwe ili itokee nini?
Sasa unalazimisha vitu ambavyo sitaki. Mimba ya kwako yangu. Basi niache, nitajua mwenyewe nitafanya nini.
Hivi nikwambie mara ngapi ili unielewe? Hiyo mimba baki nayo basi.
Rafiki yangu, mimi kama nilivyokueleza toka mwanzo, unajua ni katika wanawake wenye roho mbaya pamoja na ule pale inaonekana na roho ngumu sana, kwa sababu yani nimejaribu kumshawishi ile mimba tuitoe, hataki kabisa. Kwa ndo nikasema nikufuate wewe rafiki yangu uweze kunishauri mimi nifanyaje.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ila kwa hilo hata usiwaze, mimi nitakusaidia. Kwa sababu wewe ni ndugu yangu, tumetoka mbali. Mimi yani kipindi kama hiki ukipata changamoto kama hii hapa, mimi lazima nikusaidie.
Ni kweli.
Kwa basi mimi nitakupatia dawa. Utamwekea kwenye kinywaji atatumia. Lakini akishatumia hicho kinywaji umfungie getoni, kwa sababu atavuja damu nyingi. Na akivuja damu baada ya muda itakata na atatoka.
Ina maana unataka kuniambia kwamba ina uwezo wa kuiondoa ile mimba?
Mimi nakwambia kweli, mimi siwezi nikakudondosha.
Basi sawa mwanangu, mimi nakubaliana na mawazo yako na nimeshapokea kwa mikono yote miwili. Okay, sawa, mimi nipo tayari, sijui wewe unasemaje.
Baadaye mimi nitakuletea hiyo dawa, nitakucheki.
Basi sawa, itakuwa saa ngapi kwani? Maana mimi yani natamani hata iwe leo leo tu, kwa sababu yani mimi unajua ni nashindwa hata kufanya kazi yangu ya bodaboda mpaka sasa hivi kijiweni kule nimesha muacha mtu, sasa hivi nimemwachia boda nani Beiwaka kule anapiga kazi, kwa sababu yani mimi mawazo yangu naogopa naweza nikagonga hata na gari. Umeshaona? Naogopa.
Yaani kwa ugumu wa hili kesi wangu, mimi nitakusaidia tu leo leo.
Basi mwanangu, mimi nakutegemea sana.
Poa.
Nakutegemea sana mwanangu.
Wala hata usiwaze, tupo pamoja sana.
Au sio? Poa mwanangu.
Kwa mida basi, au sio?
Poa. Tutashikana hivi.
Poa.
Madamu, madamu, tizama naumia, najaribu
Haina kufuruga sasa hivi ujue.
Nivuruge lakini mimba si.
Acha mambo yako bwana, wewe unazingua. Wewe mtu gani usielewe wewe?
Hili angalia.
Yaani mimi na
Ni wazo zuri. Hiyo mimba toa.
Mimba ya kwako yangu. Basi niache, nitajua mwenyewe nitafanya nini.
hivi nikwambie mara ngapi ili unielewe? Ah, hiyo mimba baki nayo basi. Ehe, rafiki yangu.
Vipi, yupo ndani?
Yupo.
Sasa ile dawa tayari nimeshakuletea.
Umeshaileta? Okay, sawa basi tusichelewe. Nipatie tu moja kwa moja.
Sasa hii dawa inabidi mimi ndo niiweke kwa kipimo, maana nikikupa utaizidisha baadaye ikaleta madhara.
Hata usijali.
Hapo tayari.
Ndio.
Hapo utalitikisa.
Oho, okay, sawa. Kama hivi eh?
Hii dawa kampatie sawa.
Sasa hivi.
Sasa hivi akishakunywa
Okay. Ndio.
mfungie ndani ya lisaa maana atatokwa na damu nyingi sana.
Ni moja. Okay, sawa.
Baada ya hapo fresh.
Sasa rafiki yangu, hii dawa vipi ya kinywa? Haiwezi kamzuru.
Haiwezi kamzulu, au niamini babu.
Kukuamini mimi nakuamini. Nilikuwa nauliza tu. Basi sawa, mimi nashukuru kwa msaada wako mwanangu.
Fanya hivyo sawa.
Ngoja basi kwanza nimpatie anywe.
Mi sasa nikakufelisha.
Au sio? Haina noma.
Wewe fanya hivyo.
Basi poa.
Poa, tutakamatana basi mida.
Halo, habari ya saizi? Isabela yupo hapo? Kaenda wapi? Kwa nini mnamruhusu atembee mida kama hii hapa? Yule ni mtoto wa kike, hapaswi kutembea tembea tu. Huo uhuru hana, msimpe uhuru kama huo. Asa. Halo mwalimu. Ni habari ya saizi? Isabela yupo huko? Ah, samahani, nimechanganyikiwa. Sikujua kama muda wa kwenda nyumbani umefika. Asante.
Isabela, mbona umetoka nje? Kwamba ndani ulikuwa unajisikia joto sana mpaka ukaamua kutokea hapa nje?
Amna, nimekaa tu muda mrefu huko ndani nikaona haupo ndo nikatoka hapa nje.
Okay, sawa, samahani. Mimi nilikuwa nimetoka hapa, nilikuwa Na mazungumzo na rafiki yangu alikuwa amekuja hapo, yule ambaye nilimwachia pikipiki yangu.
Afu hiyo juisi umetoka nayo wapi?
Hii juisi wakati natoka, nilijikuta tu nimetoka nayo.
Hapo nje nimesikia mmeongea kwa muda mrefu sana. Afu jina langu limetajwa kila mara. Sijajua mna ajenda gani na mimi.
Isabela, hivi uniamini mimi?
Nimeuliza tu.
Okay, basi sawa. Chukua hii juisi kunywa haraka haraka uondoke.
Napokea simu huyu ana shida gani? Anakosa nidhamu saizi.
Hello, madam.
Hola, Isabella, Isabella mama, hola. Isabella, Isabella mama, hola. Isabella,